Afya ni jambo la msingi sana. Katika dunia yoyote au jamii yoyote yenye afya ambayo ina mgogoro, manake kunakuwa hakuna maendeleo. Na ndio sababu katika familia ukiwa na mgonjwa, basi mawazo yako, akili yako, vyote vinakuwa kwa mgonjwa, kwa sababu lengo ni huyu mtu awe na afya njema ili aweze kufanya shughuli. Lakini ukiangalia takwimu zinaonyesha kwamba Tanzania pamoja na kwamba tuna miaka 61 sasa ya uhuru, lakini bado sekta ya afya ina matatizo makubwa sana. Shirika la Afya Duniani, World Health Organization, linatambua kwamba idadi ya daktari kwa mgonjwa wastani standard ni daktari mmoja kwa wagonjwa 8,000. Lakini ukiangalia duniani hapa, nchi inayoongoza kwa madaktari wengi ni Austria, ambayo madaktari watano wagonjwa 1,000. Kwa hiyo ina maana daktari mmoja wagonjwa 200. Lakini kwa Tanzania hivi leo tunavyozungumza, takwimu zinaonyesha kwamba daktari mmoja wagonjwa 20,000. Kwa hiyo tunaona tatizo lilivyo kubwa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile bado huduma zitakuwa mbaya sana. Lakini ukiangalia pia katika huduma hizi hizi za afya, bado wataalamu ni wachache, lakini vifaa tiba ni vichache zaidi. Lakini unaangalia pia kwamba pamoja na juhudi ambazo zinafanyika, lakini unakuta maeneo hata ya Dar es Salaam vifaa vinakuwa vimeshawekwa. Kwa mfano pale Kigamboni tuna hospitali ya Kimbiji ina CT scan zaidi ya mwaka mmoja, mpaka leo haijatumika eti kwa sababu hakuna mtaalamu. Sasa kama Dar es Salaam kuna shida hiyo, je, mikoani kuna shida kiasi gani? Kwa hiyo nisizungumze mengi, lakini niseme kwa kweli tuna tatizo kubwa la afya hasa kwenye miundombinu na utaalamu. Kwa hiyo kwa kusema hayo machache, nikukaribishe mwenyekiti wa kamati ili uje uongee yale ambayo umepanga kuyaongea kwa manufaa ya wananchi wa Tanzania, lakini na kwa manufaa ya chama chetu na bunge letu la wananchi. Karibu sana.
Mimi hapa niko mbele yenu ni mwenyekiti wa kamati ya afya na maendeleo ya jamii na pia niliyekuwa mgombea jimbo la Buyungu mkoa wa Kigoma. Niko mbele yenu kwa ajili ya kuongelea mambo kadhaa kwa Tanzania, ikiwa ni pamoja na uchambuzi uliofanywa na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali. Tutaongelea swala lililoonekana kwenye sekta ya afya. Ndugu waandishi wa habari, ukaguzi wa mkaguzi huyu CAG ulibaini hospitali 20 hazikuweza kutoa huduma sahihi za rufaa kwa wagonjwa kutokana na uhaba wa madaktari, dawa, vifaa tiba maalum. Hii ni kinyume na mwongozo wa kiutendaji uliotolewa na Wizara ya Afya mwezi Juni 2019. Ndugu waandishi wa habari, hichi kitu ambacho mkaguzi na mdhibiti wa hesabu amekiongelea kwamba kuna hospitali 20 hazikuweza kutoa huduma sahihi kutokana na matatizo haya, uhaba wa madaktari, dawa, vifaa maalum au vifaa tiba, si swala geni. Kila ripoti anayoisoma kila mwaka inakuwa inaonyesha hii tatizo, hii changamoto, kwamba changamoto ya uhaba wa watumishi, uhaba wa vifaa tiba, uhaba wa madawa na miundombinu limekuwa ni tatizo kuanzia hospitali za rufaa hadi kufika zahanati huku vijijini. Hatuna watumishi waliojitosheleza, na kwingine kuna, yani ni kwamba kuna mtumishi mmoja kwenye kijiji kizima, kitu ambacho sio balance kama alivyoweza kuongea spika kwenye zile takwimu alizozisoma. Ndugu waandishi wa habari, CAG amebainisha kwamba zipo changamoto kadhaa zinazoikabili sekta ya afya kama ifuatavyo. Aliweza kuongelea kwamba uhaba wa watumishi upo kuanzia ngazi ya juu hadi chini. Ufinyu wa bajeti ambao unatolewa na wizara husika bado ni tatizo katika utoaji wa huduma ya afya. Wanatoa bajeti ndogo. Mazingira duni ya kazi. Tunapoongelea mazingira duni ya kazi ni pamoja na kuwa kwamba hakuna watumishi waliojitosheleza. Kwa hiyo yule ambaye yupo kwenye ajira kwenye kituo anapata kazi kutumikia zaidi ya masaa 24 kuwahudumia wananchi wa eneo husika. Tunapoongelea miundombinu, kuna sehemu nyingine ambako hakuna hata hiyo zahanati. Wakati sera ya afya inaongelea kwamba kila kijiji, kila mtaa lazima kuwepo nini?
Kuwepo zahanati na kila kata lazima kuwepo nini, kituo cha afya. Lakini cha kusikitisha ni kwamba hivi vitu bado serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Chama cha Mapinduzi wameshindwa kuweza kufikia malengo ya kutekeleza sera ambazo waliziweka wenyewe. Na mwisho kuna uhaba wa dawa na vifaa tiba. Hili limekuwa ni tatizo na wananchi wengi wanapoteza uhai wao kutokana na kukosa huduma iliyokuwa bora. Mtu anaenda hospitali anaumwa ugonjwa mwingine kabisa, hapimwi wala hafanyi nini, anapewa paracetamol, anaambiwa kwamba katumia hii utapata nafuu. Ni swala la kusikitisha sana. Tuna ndugu zetu wengi kila siku wanapoteza maisha yao kwa kukosa huduma iliyokuwa bora ya afya. Ndugu waandishi wa habari, CAG ameweza kubaini na kuonyesha kwamba katika akaunti ya Bohari Kuu ya Dawa kwa mwaka ulioishia tarehe 30 Juni 2022 alibaini kuwa hospitali za rufaa mikoa 15 zilikuwa na salio la shilingi bilioni 20.66 zilizoshikiliwa na Bohari Kuu ya Dawa kwa zaidi ya mwaka mmoja kwa ajili ya ununuzi wa dawa na vifaa tiba. Waziri wa Afya, hili jambo mmekuwa mkilikalia kimya. Haya mambo ambayo anayaweka bayana mkaguzi sio mambo mageni, ni mambo ambayo yanamsikitisha. Hata yeye anasema kwamba hili swala nilishaliongelea na nikatoa ushauri, hamkuweza kulifuatilia. Bohari Kuu ya Dawa imekuwa ikishikilia pesa nyingi, billions of money, kwa ajili ya wananchi. Watu huko mahospitalini wanakosa dawa, wanakosa huduma nzuri ya madawa. Huko vijijini watu wanakufa kukosa dawa, lakini pesa imeshikiliwa na serikali imekaa kimya, wizara imekaa kimya, wananchi wanalalamika huku wanakufa, wanakosa huduma, serikali imekaa kimya, pesa ziko mifukoni mwa watu. Hii pesa imekaa zaidi ya mwaka mzima, ipo bohari, inafanya nini? Kazi ya bohari inapokea oda na kusambaza madawa. Sasa kwa nini ikae na hela mwaka mzima bilioni 20? Ni zahanati ngapi za vijijini zitapata madawa? Zipo zahanati nyingi tu. Ndugu waandishi wa habari, hakuishia hapo CAG. Taarifa yake imeweza kuonyesha kwamba dawa na vifaa vilivyolipiwa ambavyo havikupokelewa kutoka MSD vyenye thamani ya shilingi bilioni 8.16, kwamba kuna upotevu tena wa pesa shilingi za Kitanzania bilioni 8.16. Tathmini inabainisha kuwa bohari ya dawa haikusambaza dawa na vifaa tiba ilivyoagizwa na mamlaka husika za serikali ya mitaa. Inasikitisha sana. Oda inatolewa na mamlaka, inatolewa na hospitali, wanalipia hela huko kwenye bohari ya taifa, lakini matokeo yake hawatumi dawa na vifaa tiba kama walivyoagiza. Kwa mfano, inaonyesha kwamba mamlaka husika ziliweza kutuma pesa shilingi bilioni 13.16, lakini bohari haikuweza kusupply vifaa pamoja na madawa kulingana na pesa iliyopokea. Mwisho wa siku tukawa na upotevu wa bilioni 8.16 ya pesa ambayo imebaki mikononi mwa bohari kuu ya dawa. Ndugu waandishi wa habari, CAG hakuishia hapo pia. Anasema kuna miradi ya afya iliyokamilika ambayo haitumiki yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 4.93. Hii ni pesa ya Watanzania, bilioni 4.93 ni pesa ya Watanzania. Majengo yamejengwa, sijui ni tathmini ipi walioifanya, kwa sababu unachoelewa ni kwamba kabla haujaanza mradi wowote lazima ufanye analysis. Unajengaje kitu ambacho hujui kutakioperate vipi? Jengo la thamani kubwa linajengwa halafu linashindwa kutoa huduma. Sababu kiziona alizoziainisha CAG anasema kwamba ni
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.